Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa mpango. Kiingereza wanaita wenyewe The Nine Ways of the Green Stars, njia tisa za uzazi wa mpango. Lakini hii wanasema ni reducing population of human being. Ilikuwa ni operesheni ya kupunguza idadi ya watu duniani, kwa sababu ilifika mahala hawa devil masonic au devil worshipper, yani nyinyi mnaoita Freemason, walitaka waikamate dunia wao, dunia iishi under control yao, watu waishi kwa kufata misingi na sheria yao, waachane na kanuni za Mwenyezi Mungu. Na kiuhakika katika madhehebu mengine ukitoa Uislamu wamefanikiwa. Ndio maana leo utaona baadhi ya picha, japo sio Wakristo wote, kuna Wakristo wana misimamo wanajitambua, lakini kuna baadhi ya Wakristo leo unakuta wanaruhusu kanisa, ndoa za ushoga zinafungwa wapi? Makanisani. Tunaona kwenye clips. Wamechofeli ni kwenye Uislamu. Sasa ile ushoga ni kitu ambacho hakikuja kwa bahati mbaya, ni kitu ambacho wamecreate, wamekitengeneza ili ulimwengu ufike mahala watengeneze kitu kimoja kinaitwa the satanic government, serikali ya shetani. Ikifika wakati huo, manake wewe hauwezi kumuonea aibu kijana wako, unaweza ukavua nguo zote hata mbele ya kijana wako. Ulimwengu ambao watu watakuwa wanamwabudia shetani. Na ndio maana leo unasikia mwanaume anamuoa mwanaume, mwanamke anafanya mapenzi na mwanamke, wanaitwa lesbian. Lesbian ni mwanamke msagaji. Imefika hatua leo sio ajabu kumuona mwanamke anakwenda kwenye nyumba kumchumbia mwanamke mwenzie, na watavishana pete na watu watashangilia. Na kama serikali mfano ikija juu, kuna watu wanaitwa human rights, haki za binadamu, unaona wanakuja juu, mnawasumbua nini? Hiyo ni haki yao, ele, kwa sababu wale human right ambao wanasema ni haki za kibinadamu, mimi nawashangaga, mbona haki zingine za kibinadamu hawazioni, lakini wanakimbilia hivi. Kwa mfano leo kuna kitu kinaitwa football, mpira wa miguu, na mpira wa miguu wakautengenezea kanuni ya uongozi kwamba mpira wa miguu hautasimamiwa na serikali za kidunia, utasimamiwa na kitu kinachoitwa FIFA. Huyu FIFA yeye ndio anasimamia mpira wa miguu dunia nzima. Sasa atagawa matawi yake kulingana na mabara yalivyo ya dunia, maana dunia nzima ina mabara saba. Sisi huko Afrika bara, tawi letu la FIFA likaitwa CAF. Lakini walipoanzisha mpira walijua kabisa kwamba kutakuwepo na Waislamu, kutakuwepo na Wakristo, kutakuwepo ambao hawana dini. Lakini angalia leo timu ya taifa ya Ufaransa inawaita wachezaji, alafu inasema mchezaji anayejijua ni Muislamu na anataka kufunga mwezi wa Ramadhani, haturuhusu hicho kitu katika kambi yetu au katika nchi ya Ufaransa. Kuna ule mpira wa wanawake wanaocheza, mwanamke ambaye atacheza mpira amevaa shungi. Si unajua kuna kipindi wanacheza wamevaa zile nani? Mwanamke ambaye atacheza mpira amevaa zile shungi na nini, haturuhusu, ni bora atoke timu ya taifa. Human right wako wapi? Huu ni ubaguzi wa kidini. Walitakiwa waseme, hawawezi kusema kwa sababu wanaoshambuliwa na hizi tuhuma ni Waislamu. Na kwa kuwa Waislamu sasa ndio wanapingamana na mambo ya kishetani kama vile kuabudu masanamu, kamari, ulevi, na kwa kuwa Waislamu ndio wanapinga ushoga, Waislamu wanapinga kusagana, ndio utawaona human right, kwa sababu human right hawa mara nyingi hawakai pamoja katika misimamo pamoja na Waislamu, kwa sababu misimamo ya Kiislamu haitoki kwenye misimamo ya vichwa vya watu, ni misimamo inayotoka katika sheria na hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nitawakumbusha, mimi nawapa vitu ambavyo vitaingia akilini. Semeni inshallah. Mwaka fulani hata nchini kwetu uchaguzi huu ulikuwa uchaguzi wa rais, uliangukia watu watafanya uchaguzi siku ya Jumapili kama mnakumbuka.
Sawa? Ikaonekana uchaguzi mkuu utafanyika Ijumaa ngapi? Jumapili. Wakaombwa Wakristo badala ya kwenda kanisani Jumapili kwa sababu ni siku ya nini? Ya uchaguzi, warudishe nyuma, wengine waabudu Ijumaa, wengine waabudu Jumamosi. Na ndugu zetu bila khiana wakakubali, kitu ambacho kwa misingi yetu sisi ya dini sio uchaguzi tu, kwamba uchaguzi uangukie siku gani? Ijumaa, alafu mtu aje atuambie turudi nyuma, badala ya kuisali Ijumaa tusali Alhamisi. Ni bora watunyonge. Sheria zetu sisi hazisimamiwi na binadamu, kwa sababu sisi tunaamini tamko la Qur'ani ni tamko la Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anasema na wewe unasema ni sawa sawa. Allah anasema watammat kalimatu rabbika sidqan wa adala la mubadila likalimati, maneno yangu ya Qur'ani yamekamilika, hayabadiliki badiliki. Sasa hawa unasema devil worshipper wameleta kitu kinaitwa the nine ways of the green stars, njia tisa za uzazi wa nini? Na wenyewe waliotengeneza hizi njia wanakuambia, hawa waambiagi sio salama sana. Ukienda hospitali kwambia mimi sitaki kuzaa, na mtoto wangu bado mdogo, naomba nichome sindano. Hawakwambii wakuchoma bwana, unachoma sindano lakini sio salama sana. Si wanawaambiaga? Lengo ilikuwa sio kuzaa. Lengo ilikuwa ni kuziwia watu wa Afrika, huku tunaitwa third world, dunia ngapi? Ya tatu, tunazaana sana. Lengo wakaleta kuziwia watu wasizaani, lakini hali ya kuwa kutengeneza maradhi katika mili ya wanawake. Kwa nini? Kwa sababu leo unapochukua mfano sindano ile ya uzazi wa nini au kidonge ukameza, nini madhara yake? Angalia mtu ambaye ni mwembamba, alikuwa mwembamba, anachukua kidonge cha uzazi, hivi vidonge vya uzazi wa mpango, anafanya nini? Jambo la kwanza utamuona tumbo linakuwa kubwa. Nasema uongo? Jambo la pili, hapa pana vimba hapa. Jambo la tatu, akitembea hapa na pale anapumua mno. Kwa nini? Kwa sababu mle kuna sumu ambazo, yani kile kitendo cha kile kidonge kuzuia uzazi kinatumia nguvu kubwa, na nguvu hiyo katika kidonge lazima iwe na sumu. Lakini angalia unapotumia sindano au unapomeza dawa, wanawake huwa wanajijua hedhi kwamba mimi kile ninapofika tarehe kadhaa lazima niingie hedhi, si ndio? Lakini angalia ukichoma sindano au ukinywa kidonge, ule utaratibu unafanya nini? Unabadilika, unakuwa ueleweki. Lakini sio hivyo, mtu mwingine akitumia sindano au kile kidonge, damu zikianza kutoka haziachi kutoka mpaka aende kusafisha hospitali. Au unasema uongo? Sasa hatari iliyoko kubwa ni kwa wewe ambaye damu inapogoma kutoka. Umekula kidonge alafu unafunga mwezi wa Ramadhani siku 30 kama mwanaume, na wala huna hata wasiwasi. Eshoga, mimi nafunga na kwambia nina maradhi huu mwezi, nimefunga mwezi mzima. Wewe usichokijua, wewe unakwenda kupata maradhi makubwa ya kansa yanayosababishwa na vivimbe. Kwa nini? Kitendo cha kutokutoka damu kwa mwezi, manake uchafu wa mwanamke unazidi kuwa mkubwa, kwa sababu daktari yuko hapa anazungumza mbele yake. Kuta za kuhifadhi chakula za mwanamke ni kubwa kuliko kuta za nani? Ushahidi ni upi? Mwanamke anaweza kukaa siku 9 bila kula chochote na akasurvive, akaishi siku ngapi? Mwanaume mwisho ni siku 7 tu anakufa. Kwa nini? Mwanaume ana kuta za kuhifadhi chakula chake ni kuta ndogo, mwanamke ana kuta kubwa. Kwa nini mwanamke amewekewa kuta kubwa? Kwa sababu anabeba mimba. Mwanamke anapokuwa na mimba anachangia chakula yeye na nani? Na mtoto. Kwa Mwenyezi Mungu akaweka akiba ili mwanamke asifanye nini? Asiteseke. Lakini kwa sababu mwanamke ana kuta kubwa za kuhifadhi chakula, maana yake tunasema nini ile chakula chenye kuhifadhiwa tunasema?
Ni storage.
Tunasema ile storage food, chakula ambacho kinakuwa kimehifadhiwa. Kwa sababu kila unapokula chakula kinachotumika kwenye mwili wako baada ya kuwa umekula, kwa maana ya kutembea, kukimbia, ni 75%. 25% inakuwa storage food, chakula kilichohifadhiwa. Kwa nini kinahifadhiwa? Inaweza ikatokea mazingira wewe ukatembea sehemu ambayo utachelewa kufanya nini? Kula. Ndio maana unaweza ukakuta mtu anakaa siku nzima bila kula, siku mbili, na hawezi kufa, kwa sababu kinachofanya chakula kazi ni chakula cha nini? Cha akiba. Na kwa sababu wewe kila siku unakula, Maanake ile chakula, ile storage food, kile chakula cha akiba kinazidi kufanya nini? Kujaa. Sasa chakula kikizidi kujaa kinabadilika kuwa nini? Mafuta, ambayo mafuta yale sasa unakuwa ni uchafu wa mwili ambao ukiendelea kukaa mwilini unaweza ukasababisha maradhi. Sasa kwa sababu wewe kuta zako za kuhifadhi chakula ni kubwa na kila siku unakula, maanake kile chakula kifika muda kina expire, kinageuka kuwa mafuta. Kikigeuka kuwa mafuta, Mungu akaona wewe unaweza ukaumwa sana, ndio maana akakuletea utaratibu wa kwenda hedhi kwa mwezi mara ngapi? Kupunguza sumu zilizoko katika mwili wako. Sasa wewe umechoma sindano, sasa hivi imefikia hauendi hedhi tena, hauendi, si ndio? Unadhani utakuwa salama? Na hedhi inawasaidia mno. Wewe angalia, nikupe mfano. Nenda kwenye ndoa ambayo mke na mume wote wamepata HIV virus, si ndio? Mke ana ukimwi, mume ana nini? Wote wamepata kwa wakati mmoja. Unafikiri nani ataanza kujulikana? Mwanaume ndo ataanza kujulikana kwamba huyu ameathirika. Yeye atakonda haraka, yeye atapata madhara haraka, kwa sababu yeye hana njia ya kupunguza wale wadudu. Mwanamke ana njia, kila anapoenda hedhi wale, kwa sababu hawa wadudu wanakaa kwenye damu, si ndio? Mnanielewa? Kwa hiyo kila anapoenda hedhi wanafanya nini? Wanapungua. Wewe inafika hatua hauoni hedhi kwa sababu ya masindano, kwa sababu ya mavidonge, unachekelea. Na ndiyo maana leo wanawake wengi wanapata tatizo la vivimbe vya kwenye uzazi. Wanawake wengi wanapata vitambi. Unakuta mwanamke ana kitambi, alikuwa hana kitambi, sasa hivi akimeza vidonge ana kitambi, nakwambia hicho. Mwingine anakwambia mimi sasa hivi nimekuwa na miaka 45, hata hamu ya mapenzi kwa mume wangu sina. Wewe muongo, miaka 45 bado mdogo sana. Yaani mwanamke ambaye hawezi kuwa anapata hisia ya kufanya tendo la ndoa na mume wake ni kuanzia miaka 58 kwenda 60. Huyo anakwenda utu uzima, uzeeni, ndio mwanzo wa uzee. Lakini miaka 50, miaka 55 unasema upate hisia, wewe ni mgonjwa. Na moja ya kazi ambayo inakuja kufanywa na haya masindano na haya mengine ni wewe kuchoma sindano na kutumia vidonge. Hivi vidonge vinakata hamu ya tendo la ndoa, kama mlikuwa mjui. Waulizeni ambao wanajua madhara yake. Sasa ndio kama hivyo matezi, lakini kansa. Kuna watu wamepata kansa za matiti kwa sababu ya vidonge, kuna watu wamepata kansa za uzazi kwa sababu ya vidonge. Sasa kama unajijua wewe ulitumia vidonge, tumesema zile njia ziko ngapi? 9, tutataja chache. Njia ya kwanza ni vidonge, sawa sawa. Njia ya pili ni kijiti, si mnavijua vile vijiti? Njia ya tatu ni sindano. Njia ya nne ni kitanzi. Njia ya tano ni kondom. Kondom. Njia ya sita kuna ile wanaita luku, yani chip inawekwa kondom. Kuna watu akiwa na mume wake sasa yuko kwenye danger zone na bado ananyonyesha, unakuta anamwambia mume wake, mume wangu, kwa kweli mimi sitaki kuzaa mapema, naomba uvae kinga salama. Eti avae kinga salama, ina usalama gani? Kondom ni mbaya. Kwanza kondom inafanya uke wa mwanamke upate matatizo ya kutoa harufu kwa sababu ya yale mafuta. Nitakupa homework kwa sababu hili ni darasa. Unajua kuna wanawake wanasema, Mungu wangu, huyu baba hana aibu jamani. Hili ni darasa. Hata Mtume Muhammad, yupo mwanamke mmoja wa Kiansari alimfuata akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ana mraatun khaidha kaifa atataharu biha, mimi ni mwanamke ambaye niko hedhi, sasa sijui namna nitakavyojitwaharisha, naomba unielekeze, kaifa atataharu biha, nitajitwaharisha vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, khudhi qita'atun min alqutun tataharu biha, chukua kipande cha pamba, sawa sawa, eh? Kipande, sehemu ya kipande cha pamba, jitwaharishe nacho. Yule mwanamke kidogo alikuwa kauzu, akamkomalia Mtume akamwambia, Rasulullah, umesema nichukue kipande cha pamba, lakini hujaniambia nikiweke wapi. Mtume akawa anamuonea aibu, anamwambia tataharu biha, jitwaharishe nacho, jitwaharishe nacho. Sasa Bibi Aisha alikuwa pale pembeni, akamwambia Mtume anakuonea aibu, njoo huku nikuelekeze. Mimi Mtume ilmu alishanifundisha. Maana yake nini? Kama Mtume angekuwa dini ina aibu, huyu mwanamke asingeweza kumuuliza Mtume sala la aibu namna hii. Sasa wewe usioni aibu unapotumiwa uke wako ukatumiwa kwenye kondom sana, Lazima upate maradhi ya harufu mbaya, lazima upate maradhi ya unyevunyevu usiokuwa na kukatika. Kuna wanawake wengi hapa, ngoja tutumie lugha nzuri kwa sababu hao watoto wa Mama Samia ni hatari sana. Na mimi nawaambieni hao watoto mwe mnawalaza mapema hawa, na msi mnalala nao chumba kimoja wakishakuwa. Hawa watoto wa siku hizi wallahi wana akili mno. Sijui mnanielewa kina mama. Mtoto ana miaka 10 bado unalala naye. Mtoto ana miaka 7 bado unalala naye. Mtoto ambaye anaweza kuanza kufunga saumu ya Ramadhani. Kule Dar es Salaam kulitokea kituko, labda niwahadithie. Mzee mmoja alikuwa hana hela ya kulipia vyumba viwili. Uwezo wake ulikuwa chumba, lakini wakati huo ana mke mmoja na ana mtoto anaitwa Juma wa miaka 9 na ana mtoto mwingine wa miaka 3 anaitwa Kasim. Alafu ana mke wake. Uwezo wa kupanga vyumba viwili ili chumba kimoja akitumia Juma hana, kwa akapanga chumba kimoja kisha akachukua pazia akaweka katikati. Kuna watu wanaishi hivi hapa Mwanza. Huku alipoweka pazia, huu upande mmoja huu analala Juma kwa sababu ana miaka mingapi? Huu upande mwingine analala mama, baba na Kasim. Huu ni mkasa ulitokea. Sasa wazee wana shughuli zao, huwa wanafanya shughuli zao, wote mnazijua. Sasa wazee siku moja wanafanya zile shughuli zao, na unajua zile shughuli zinahitaji kwanza mazoezi, upashe mwili moto, kisha ndio uingie kwenye shughuli. Kwa wakati mzee anapasha mwili moto, hakujua kama Kasim yuko pembeni huku. Katika kusukuma mguu akampitia Kasim. Kasim chini ti. Kule Juma akashtuka. Juma aliposhtuka akamwambia Kasim, mdogo wangu, toka huko, hao watu wana roho mbaya hao. Vurugu zao ni nzito, kila siku nawasikia, toka huko watakuua. Kasim anasema chitati. Mdogo wangu Kasim, toka huko chitati. Wazee waliona aibu sana, wakakaa kimya, wakalala. Kufika saa 9 baba akaanza, mtoto nimemzaa mwenyewe, nipangie mimi starehe zangu, huu si ujinga huu. Mke anamwambia wana, hao watoto bado wamelala bwana. Sasa unajua viwanja vingine, nikisema viwanja si mnanielewa, vina madimbwi, ukikishiki ukikigusa tunasikia swiki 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 swiki. Sasa wakati anaanza ile tena swiki swiki, Juma akaamka akamwambia Kasimu, wameanza tena, watakutoa roho sasa hivi. Akida una hiyo, shakuua.
Imetokea kwa akida hiyo. Tumeigeuza.
Kwa hiyo mlale nao wapi? Sasa nataka nizungumze kwa mafumbo wa watoto wasifanye nini? Sawa? Madhara ya kondom yanafanya unyevunyevu usiokuwa na msingi. Actually uke wa mama hautakiwi kukosa unyevunyevu, lakini kuna unyevunyevu usiokuwa wa msingi ambao anapoupata mume wako akiwa anakuja kukula ice cream akakuta ule unyevunyevu, lazima mapenzi yapungue. Msioni mnapewa talaka, mnapewa talaka kwa mambo mengi, kwa sababu wengine hamjui kujitunza. Kwanza wengine wachafu. Unakuta mwanamke anaoga kwa siku mara moja. Si unaona kama ni hatari hiyo? Utakosa kutoa harufu. Mwanamke kwa siku anatakiwa aoge mara ngapi? Na abadilishe nguo mara ngapi? Lakini hapa kuna mtu anaoga mpaka mume aende kwa shehe kuweka kesi. Shehe, nimekuja shehe wakati mke wangu leo siku ya tatu hajaoga. Ndio aitwe mke kokoroko kuna. Peperu peperu. Puka puka kwa kwa kwa. Kikao kikisha ndo namuona na ndo yupo. Naenda kuoga, simu yangu anaenda kunishtaki kwa shehe. Katika haya makundi mawili, mwanamke na mwanamume, mtu ambaye anatakiwa kuwa msafi zaidi ni mwanamke kwa sababu ya maumbile yake. Hakuna mwanaume atayependa kukaa na mwanamke anayetoa harufu. Hebu tuchukulie mfano wewe. Wewe mume wako akiwa anatoa harufu mdomoni unajisikiaje? Unajikaza tu kwa sababu ndio ndoa. Lakini wakati mwingine hata akikusemesha, nataka chips, mume wangu nitakupikia, una sura unaipeleka huko wakati yeye unaizungumza naye, kwa sababu kunatoka pale sio oxygen, ile inaitwa oxygen. Sasa unamkuta mwanamke anatoa harufu mdomoni, mwanamke ana kikwapa, lakini pia mwanamke ana maji mengi wakati wa safari yanakera. Mimi ni mwanaume ninasema yanakera sana. Yanasababishwa na nini? Mara nyingi haya yanasababishwa na PID ambazo dokta amekuwa akizisema sana.
Na wewe unachukulia kawaida. PID, yeye amewahi kusema hapa, mwanamke akiwa anaumwa PID, kuna vitu siwezi kuvisema hapa vingine. Mzee, si unaona akivua jacket, mnanielewa watu wazima, akivua nini? Kwa sababu ya safari yake chumba kizima chote kinaharibika. Mpaka mwanaume unamkuta anahangaika. Kwa sababu ya nini? Harufu. Sasa niseme, kuna mwanamke mwingine anapiga deki asubuhi akiamka. Kawaida wanawake asubuhi akiamka chumbani anapiga deki kwa maji, si ndio? Mnanielewa vizuri? Mnajua deki ninayokusudia? Ambaye haelewi shauri yake tena niache kabisa. Anapiga deki chumbani, wawa wawa. Akimaliza kupiga deki, kanuni ya deki zinatakiwa apige tena kesho. Lakini wallahi inakuwa pia akitoka baada ya masaa 4 nyumba imejaa maji vibaya mno. Ikitokea mwenye nyumba anapotaka kuingia, mwanamke anamwambia vaa zile gambuti zako za tope, hii nyumba sasa hivi ina maji. Hayo ni maradhi yanayosababishwa hasa na wanawake wanaotumia kondom. Wanawake wanaotumia kondom wanapoteza ile ladha ya uke. Mwanamke anapotoka kwenye bikra kwenda katika matumizi, mnanielewa vizuri? Anatoka kwenye bikra kwenda katika matumizi. Unaona, mwanamke ni Mungu amemuumba kuwa kiwanda cha binadamu. Nani anabisha hilo? Sisi wote unatuona hapa tumepita kwa mwanamke. Wewe unaweza kuamini kama hichi kichwa kitapita? Sisemi kwa ubaya, mnanielewa? Inapofika wakati lile eneo linacheza pati yake kama anavyotaka nani? Allah. Lakini kwa sababu si tunaongeza ufundi, kuna wengine mnachukua udi mnaweka, mnadanganywa. Chukua udi nakwambia utakuwa ni mnato wa futari. Sio, mnanielewa? Mtu anachukua udi, mwingine anaponda majani anaweka, unajiumiza. Unapeleka vitu ambavyo havistahiki eneo lisilo, yani unachukua vitu kupeleka vitu kwenye eneo ambalo halistahiki kuwekewa hizo karaha. Ndio pale unakuta kwa kuwa mlango una kanuni ya kufunguliwa sana, mlango wote ukiwa na kanuni ya kufungwa na kufunguliwa, kwenye mlango pale kuna kitu kinaitwa mbawaba, si mnazijua? Hivi mlango ukiwa unafungua swiki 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 swiki, kina mama mnanielewa vizuri eh? Swiki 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 swiki, mbawaba si zinachoka? Zikichoka mlango unafanya nini? Unaregea na unatanuka. Malizieni, unatanuka. Mlango ukitanuka matokeo yake nini? Mwanamme kupoteza ladha ya tendo na wewe. Wallahi nawapia mimi leo nimeamua ni wachane, afu sijali wala nini. Yote haya yanasababishwa na matumizi mabaya ya haya masindano, uzazi wa mpango na mambo mengine. Sasa daktari huyo hapa, wenye matatizo ya PID disease, wenye matatizo, wewe unajua, kwa sababu Qur'an inasema bal insan ala nafsihi. Kila mtu nikisema hapa, kuna mtu hapa nikisema unasikia anasema Mungu wangu baba kama ameniona vile vile. Daktari huyu hapa. Uzuri wa daktari huyu, unaweza usitake kupima, lakini ni bonge ya mshauri. Unaweza ukataka aende akushauri, daktari, mbona mimi napata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa? Kuna wanawake yuko kwenye ndoa mwaka wa 15, wallahi hajawahi kupata msisimko wa Coca-Cola, na alishazaa. Yeye anazaa tu, lakini muulize vipi Coca-Cola ina povu inapanda kwa ndugu yangu wewe acha tu. Kwa sababu raha ya gari konda na dereva wakubaliane, si ndio? Eh bana, naenda spidi 100, sawa, weka vitu, inakuwa ni tulale kona, mnalala, lakini sio tulale kona, mwingine anasema baba Juma, baba Juma, jamani mimi nimechoka nateremka. Yapo. Tena mtu mwingine anashika, niache bwana, wewe kila siku na mimi nimekuja kupiga, niache. Mimi nimeshawahi kufuatwa na mdada, tena mwanaume wake ana hela, ana maisha mazuri. Ananiambia Sheikh, mimi nataka niombe talaka. Nikamwambia kwa nini? Anambia Mungu mume wangu amempa, Mwenyezi Mungu amempa mume wangu kila kitu. Ana nyumba za ghorofa 3, ana gari za kwenda mikoani, ama mabasi 4.
Ana hizi bajaji anazo 300 kwa wapa watu wafanye vikazi pale Kigoma mjini. Boda boda anazo 120. Wanaishi nyumba wanayoishi, wamejenga sehemu moja inaitwa Burega. Bonge ya nyumba, anakwambia kila kitu Mungu amenipa. Lakini walai mme wangu mimi hata afanye nini simsikii chochote. Hasa mimi kukaa kwenye maisha haya wakati umri wangu miaka 28 nitakuja kumkosea, nataka niombe talaka. Nikamwambia hapana, njoo kwa daktari. Sababu nilimuuliza kabla hapo, nikamuuliza unaota ndoto unafanya mapenzi? Akasema aka. Una mashetani? Akasema aka. Maana huyo ana, unajua sio kila ambaye hapati hamu ya tendo la ndoa anajini mahaba. Maana leo kuna wanawake mnazingishia kwa ume zenu. Kuna wanawake anamwambia mume wake, niache mume wangu mimi. Mume wake anamwambia mke wangu, naomba tukutane kimwili mke wangu, naam na wewe. Niache naumwa bwana, niache, niache. Naumwa kule kwa Sheikh Abu Jada nimeambiwa nina jini mahaba, niache. Unamuingiza Sheikh Abu Jada kwenye mtihani wa bure, maskini ya Mungu. Lakini huyo huyo mwanamke ambaye anamwambia mume wake ana jini mahaba, ana hawara, sijui mnanielewa? Yule hawara akimuhitaji muda wowote jini mahaba anapotea muda wowote, anamwambia niko kwa ajili yako, sema tu. Kwa sio kila mwanamke ambaye hasikii hamu ya tendo la ndoa kwamba ana jini mahaba. Wakati mwingine anasababishwa na matatizo ya kibiolojia, ndio kama hivyo PID, si umenielewa? Uke kuvurugwa. Nikamwambia yule dada, akaniambia shehe, niende kwa daktari gani? Mimi nimeenda Maweni, nimeenda Muhimbili, hakuna pahala ambapo mimi sijaenda, lakini bado matatizo yako pale pale. Nikamwambia wewe twende, daktari wangu namjua mwenyewe. Akaja huyo hapa, alimshauri vitu vingapi? Vitu vingapi? Viwili. Huyu pana alimwambia, nilichogundua wewe uliolewa ni kama nahisi uliolewa kwa kulazimishwa. Akasema hivyo hivyo. Akamwambia kama ni hivyo, maana yake isete nini akili yako, kwa sababu huyo ndo ameshakuwa nani. Ukiseti akili yako, hilo tendo, hicho kitu tunasema hamu ya tendo la ndoa kitapotea. Lakini jambo la pili akaambia unaumwa wewe PID, japokuwa hujaanza kutoa rufaa, lakini ndio inaanza. Akamwandikia dawa, na dawa za huyu sio haya, bahati mbaya zimekuta wengine zimeisha. Wallahi nawapia ni dawa zinazotoka Uingereza. Dawa kuna kidonge kimoja huyu shekhe akikupa, kwa sababu kwa wale watu ambao wana matatizo ya vitamini, naonaga unakuta mtu hana vitamini B imeisha. Takbir, takbir. Naam, shekhe naona anaingia. Tusemeni mashallah. Tusemeni tena mashallah. Naam. Tusemeni mashallah. Wallahi nawapieni mpaka hivi ninavyozungumza na nyinyi, yule dada ni amekuwa rafiki yake na kila siku anamshukuru. Kwa hiyo hata kama umu, nenda ukapate ushauri. Hivi wewe kipimo cha shilingi 25,000, 50,000 unaenda kupata kwa shilingi 3,000. Kuna mtu anasema mimi sina dalili. Maradhi wakati mwingine kabla ya kutoa dalili yanakuwa na sehemu kubwa ya kuangamiza. Hilo ni mimi nafikiri nimemaliza. Nataka nimalizie nimpishe shekhe aje. Watu wa Mwanza nyinyi mmepata bahati sana. Tena bahati kubwa sana. Na hii bahati, unajua asiyejua maana usimwambie. Kwa wale ambao tuliwahi kuwa Nera, wapo japo ni wachache na waona Nera. Baadaye tukahama Nera, maana mimi pale roundabout sikuwahi kuja. Tulihamaga Nera tukaja, ilikuwa roundabout eh? Roundabout sikuja, nikajaga hapa. Niliwahi kusema na leo ninasema. Kwa sababu nasema leo kwa sababu wakati nakuja hapa nimekutana na mwanamke ambaye sasa hivi hajagi hapa siku hizi, lakini siku za nyuma alikuwa anakuja. Kaniona pale akaniambia, Sheikh Mkongo umekuja? Nikamwambia nimekuja. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Habari za siku Sheikh? Nikamwambia nzuri. Unaenda kwa Sheikh Abu Jada umsalimie. Nikamuuliza kwa nini hauji? Akaniambia Sheikh, walai sio kwamba siji eti sipadharau. Mwambie Sheikh Abu Jadawi. Na sikumwambia, ndo namwambia hivi. Mwambie Sheikh Abu Jadawi, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, amzidishie, amfungulie. Nikamwambia nitamwambia kwa nini lakini? Akasema mimi siji kwa sababu nilishapona, nitakuja kufanya nini? Lakini wakati nakuja kwa Sheikh Abu Jadawi mimi nilikuwa naumwa kwa muda wa miaka 12.
Anaumwa nini? Anasema mimi nilirogwa na aliyeniroga alikuwa ananiambia. Ni nani aliyemroga? Mdogo wake, baba mmoja alikuwa anamwambia, kwa kitu nilichokupachika utahangaika mbinguni, utahangaika ardhini, hauwezi kupona, na ikitokea mimi nimekutangulia, nimekufa, ndo hauponi kabisa. Na kweli ikatokea, yule mdogo wake akafanya nini? Akafa. Maradhi ndio akazidi kuwa makubwa. Akaja hapa kwa Sheikh Abu Jadawi, anasema Sheikh, mimi ilikuwa usiku silali katika maisha yangu yote. Kwanza nilikuwa sipati usingizi, ikishafika tu saa 3 mimi nakaa macho, lakini bora ningekaa macho sipati maumivu. Anasema nilikuwa nikikaa macho, tumbo likianza kuuma litauma, mgongo ukianza kuuma utauma, lakini kuna kipindi mimi jua likiwaka sana, jasho ikinitoka tu natoa harufu mpaka na wakimbia wenzangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa mimi ni mzima na tayari nimepata ndoa. Takbir. Ni Sheikh Abu Jadawi. Mwenyezi Mungu amewasogezea hii neema karibu. Jana nilikuwa namshawishi ambaye Sheikh twende zetu Dar es Salaam, hawa watu mimi siwaelewi, waishakuzoea. Kwa sababu gani? Dar es Salaam si watu, unaona hapa akiwa live watu wanaona, wakiingia YouTube watu wanamuona, sijui mnanielewa eh? Watu wanauliza huyu shekhe ni wa wapi jamani, huyu shekhe ni wa wapi, huyu shekhe ni wa wapi? Wakina mama Dar es Salaam, hata jana katika live yangu nasema huyo mama yuko Sumbawanga, anasema mlete Sumbawanga jamani, huku ndio kwao na uchawi, huyo shekhe atatusaidia. Lakini mimi nasema nikimwambia shekhe ananiambia ah, Sheikh Mkongo bado bana Mwanza, naona malengo yangu Mwanza juu ya ugonjwa wangu bado hayajatimia. Sasa mimi nawaomba mniruhusu mwezi huu yeye iwe ni siku ya iwe ni mwezi wa mwisho rasmi tumhamishie Dar es Salaam. Mnasemaje? Si watanii mjue.
Tunamchukua. Sikia msukumo wengi.
Unajua kwa nini mimi nawashangaa? Dar es Salaam ni mji unaongoza kwa vituo vya dua. Kama vituo vya dua Dar es Salaam ni vidogo vinafika 1000. Lakini wallahi nawapieni, aliyenipigia mimi na kuniambia ni mama ambaye alikuwa amepanga Sharif Said John kwenye nyumba yake pale Magomeni mtaa wa Zinga. Sawa? Yule ndo anamwambia mimi nyumba nitampa bure, hatolipa hela siku hata hiyo. Na ile nyumba ile ambayo watu wanafanyia dua huwa analipa kwa mwezi 800,000. Lakini anaahidi kutoa nyumba bure kumpa shehe kwa namna anavyovutiwa na kazi yake anapomtazama YouTube. Mnapoambiwa na shehe fanyeni hivi, kama mnaweza fanyeni, hii ni hazina Mwenyezi Mungu. Kuna watu hapa mlikuwa mko tabani, si ndio? Leo ni wazima. Alafu huyo hapa ni tofauti na wale mashehe, samahani sijamtaja mtu jina. Unajua kusoma dua kila mtu anaweza kusoma. Sawa? Kile kusema tu jala jalalu amin, jala jalalu amin, kila mtu anaweza. Lakini kuna namna ya kusoma dua na kuielewa. Hii dua inatibu nini? Kwa sababu walio wengi unakuta mtu ana tatizo la jini makata, si ndio? Anampa dawa ya kumfukuza jini Maimuna. Kwa mfano majini na wenyewe wana taratibu zao. Mimi na wewe hapa kuna mtu anapenda kula wali. Ukimpa wali tu hatoki, si ndio? Na kuna mtu anapenda kula maharage, si ndio? Na haya majini unayoyasikia, huyu makata kuna dawa ukimpa anakereka kweli, na kuna dawa ukimpa ndo anasogea. Mwenyezi Mungu amempa kipawa cha kutibu, lakini pia ni alimu, kwa maana ni shekhe. Unajua watu wengi hapa walikuwa wanafahamu hapa Mwanza Abu Jadawi ni mganga tu, lakini ni shekhe kabisa. Kwa maana nikisema shekhe, shekhe kabisa wa kukaa darasani na kutoa ifta. Mwenyezi Mungu amemjalia na amekuwa, unaona huyu ni kijana wake wa kwanza, wa pili. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Nimalizie sasa, nimpishe, maana usiseme Sheikh Mkongo naye kwa upambe. Sasa hata kama nafanya upambe, si upambe kwa shekhe. Upambe kwa shekhe ni sawa. Na hata shekhe anajua mimi ukija kutaka kuleta madhara kwa Sheikh Abu Jadawi mimi nipo, kwanza utaanza kuniua mimi, alafu ndio umfikie yeye. Si ndivyo alivyokuwa Mtume na Sayyidina Abubakar? Mimi ni shekhe wangu huyu, alafu kwa ajili ya Allah nampenda sana. Semeni mashallah. Yaani mnampenda shekhe, mimi hamnipendi. Nilikuwa natikisa kibiriti, tuseme la ilaha illallah. Mwisho nimalize. Leo tunazo bahasha, bahasha zimebaki.
Tunasema hapa kuna watu wameniuliza kuhusiana na bahasha, naomba nisimame. Nikisimama sitaonekana. Kuna watu wameniuliza kuhusu bahasha. Jamani, kinachokusudiwa ni sadaka. Sadaka gani? Ni sadaka kwa ajili ya kufutarisha watu waje waftari, watu waje wapate iftari kabla ya kuingia katika dua. Na unapomfutarisha mtu lazima umfutarishe iftari nzuri, sio kwa sababu tu ni iftari umpe vitu anasema tu kufa kugenda gusa. Mwa ni wengi, si unaona walionielewa. Iftari, mpe mtu iftari nzuri. Lakini pia wakati unatoa sadaka ya iftar, wallahi nakuwa pia unakuwa unatengeneza ibada na hazina kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Ndani ya Ramadhani unamfutarisha mtu, alafu baada ya kumaliza kufutari anaenda kuitika dua. Chakula kilichompa nguvu aitikie hiyo dua ni wewe mwenye uliyetoa sadaka, amekula anapata nguvu ya kuitikia dua ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Hii inaweza kusubutu kusema ni ndege, ni jiwe moja kwa ndege wangapi? Wale ambao hamjachukua bahasha, chukueni bahasha. Kesho Jumapili, Mwenyezi Mungu akipenda, kwa idhini yake, semeni amin. Tutaanza kuja hapa kwanza ndio tuende kule. Wale mtakaokuja hapa, nitatoa mkasa ambao nilikuwa naumalizia kule redioni. Kuna watu walikuwa wanausikia na watu wamekuwa wananiulizia. Sadaka inaweza kubadilisha maisha yako sekunde. Sasa niwaombe wale ambao hawajapata bahasha ni wangapi? Wanyoshe vidole ambao hawajachukua bahasha. Semeni inshallah. Tuseme tena inshallah. Tuseme inshallah. Sijasikia. Mnasema hivyo kwa nguvu, sio mnasema kama mna njaa vile. Hapa bahasha tulizobaki nazo za 5,000 mpaka zimeisha mpaka tuandae utaratibu mwingine. Semeni inshallah. Na bahasha ukichukua sio unaenda unaleta leo, sio unaleta kesho. Bahasha itaanza kurudishwa 10 la mwisho, na utaratibu wake ukishaichukua hii bahasha hapa, ukifika nyumbani unachukua kalamu na karatasi ya ziada, unaandika majina yako mangapi, kisha unaandika namba yako ya simu, kisha unaandika shida yako ambayo unataka Mungu akufungulie, kisha unaandika marehemu wako wangapi? Watatu. Kwa nini tunaandika hivi vitu? Tunaandika marehemu kwa sababu tunapowaombea dua wazazi wetu ndio baraka za Mungu zinazidi. Lakini unapoandika namba yako, inawezekana katika kuangalia majina yako shekhe akaona una matatizo zaidi, kuna ibada unatakiwa ufanye wewe peke yako, shekhe akakupigia simu kupitia namba yako. Lakini pia siku moja kabla hujarudisha ibahasha katika ile 10 la mwisho, unatakiwa uichukue ile bahasha uilalie chini ya mto. Huenda kuna ndoto unaweza ukaziona ambazo zinaakisi mafanikio yako, na inawezekana unapata ndoto nyingi za mafanikio yako, lakini mafanikio yanashindwa kuja kwa sababu unateleza. Bahasha hii inaenda kuwa msaada kwako. Semeni inshallah. Kwa bahasha tulizonazo leo hapa ni bahasha 5 za watu ambao wataweka shilingi 20,000. Naomba waje wachukue watu watano. Naomba watu watano waje wachukue bahasha 5 za shilingi 20,000. Wewe kuwa mmoja watu ambao unataka kufanya kheri, njoo uchukue bahasha 5 za watu wa shilingi 20,000. Wewe utaweka shilingi 20,000. Naomba waje watu watano. Hapa kuna bahasha ni 5 tu. Wa kwanza ni huyu hapa, mama, shika, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Wewe utakwenda kuweka shilingi 20,000. Na nyingine Mungu akuzidishie. Semeni mashaallah. Mwingine nani? Tunazo bahasha za shilingi 20,000 hapa tunaanza nazo. Nani mwingine? Ziko 5, zimebaki 3. Nani mwingine? Sema la ilaha illallah. Yaani watu wanazichungulia, kuna mtu yuko anachungulia anarudisha uso nyuma. Hizi ni kheri tunatakiwa tuzifanye. Haya. Tunazo bahasha zilizobaki hapa, bahasha 7. Na uzuri wa bahasha hizi zimekuja katika namba ya witiri 7. Ukiangalia hata Mwenyezi Mungu katika uumbaji, mbingu ameumba ngapi? Nitikieni basi, Mungu ameumba mbingu ngapi? Ardhi ziko ngapi? 7. 7 ina mambo makubwa na zimebaki 7. Naomba watu 7 ambao hawajachukua bahasha waje wachukue bahasha ambao wataenda kutuwekea sadaka ya shilingi 10,000 kwa ajili ya kufutarisha, alafu watarudisha. Naomba tusimame tuje. Naomba nipate watu 10 hapa, watu 7. Nyanyuka. Unakaa unafikiria, nyanyuka njoo chukue za shilingi 10,000, ziko bahasha 7.
Njoo chukue. Mkipita piteni nyuma ya kameramani kwa sababu njoo chukue. Na nyinyi kwenye mtandao huku bahasha huku tunatoa. Hiyo ni bahasha ngapi ya nne? Ya nne. Haya, mwingine tumebaki na bahasha tatu hapa za shilingi 10,000. Mwingine kama yupo aje achukue. Baada ya hapa namkabidhi mic shekhe ili tuingie katika utaratibu wa dua na maelekezo mengine atakayotupa. Zimebaki bahasha tatu za 10,000 hapa. Semeni mashaallah. Semeni mashaallah. Yes, semeni mashaallah. Waislamu ambao hamjachukua bahasha oneni aibu. Wakristo wanakuja kuchukua bahasha. Wakristo wanasimama wanakuja kuchukua bahasha. Alafu Muislamu amebaki mashaallah. Mashaallah.
Subscribe Zainab